Saa 12:30 nilisikia kitu kina mwagika huku barabarani, maanake ninapoishi mimi ni karibu sana na barabara, na kule nilisikia mtu mmoja anaita, yaani anagumia, ananiita jina langu, "Mwenyekiti, kuna ajali, mwenyekiti, kuna ajali." Baadaye nikaondoka, nikafika kwenye tukio, nikakuta gari kweli imeingia kwenye hii nyumba ya miti, lakini nyumba yenyewe imezolewa moja kwa moja na hii gari. Baadaye tukaanza msaada pale kuokoa kidogo, tukapigia jeshi la zimamoto, wakaja na wao wakaja kutoa msaada. Mwisho wa siku yule mtoto, mama mtu alikuwa nje, yaani alikuwa ameshaamka tayari yuko nje, ila mtoto alikuwa bado hajaamka, amelala. Kwa hiyo walivyookoa okoa yule mtoto, ilionekana pale kama wakasema amezima.
Na hapo ndani walikuwa watu wawili, mama alikuwa yuko nje na ndani alikuwa mtoto amelala. Kwa hiyo hiyo gari wakati inagonga hiyo nyumba, ndani kuna mtoto peke yake ambaye yuko kitandani. Kwa hiyo gari kamkuta hapo hapo, imemgonga hapo hapo. Ukiangalia kwa pale nyuma kuna shimo. Kwa hiyo kama ilikita pale alafu ikaruka lile shimo ikaivamia tu ile nyumba. Ndio maana ukuta nyumba yote imeanguka. Kwa hiyo imeivamia tu nyumba gari, kwa hiyo gari imekwenda moja kwa moja mpaka chumbani, yani mpaka kitandani kwa mtoto.
Kwangu hapo nimesikia kitu pigo kwa nguvu. Umesikia eh? Pigo kwa nguvu. Oya! Kitu gani hicho kinachopiga? Nikikimbilia hapa naikuta hii gari ishaingia. Huyu mama analia nje hapa. Mtoto yuko ndani mule. Watu wanahangaika, tumekimbilia, anotoa mti, anotoa hivi mpaka mkuja zima moto. Kuhangaika hangaika kumtoa mtoto. Wamepeleka Sokoine Lindi Mitwelo. Walikuwa wanakaa watu watatu, lakini huyu mhasa wamelala leo, kuamkia leo wamelala wawili, huyu mama na mtoto wake. Kuna baba yake analinda, alikuwa hajarudi kazini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.